Refresh.
And once again, Foby amestep in kwenye Refresh na ni baada ya kuachia kazi yake mpya ya Niokoe. Lakini ngoma nyingi kutoka kwa Foby tunaona unazingatia sana maisha ya mitaani kuliko maisha ya kifahari, showing off mandinga, lifestyle ya kiposh sana, wanawake wazuri and stuff like that. Kwa nini inakuwa hivyo? Unataka kucreate identification yako kupitia unachofanya au what is it exactly?
Inabidi mtu ufanye vitu kutokana na level yako pia. Unajua zile. Kuna vitu vingi inabidi uviangalie. Mimi huwa na focus sana kwenye, unajua maisha tunayotokea kiukweli wa Tanzania, tunatoka katika maisha ya hali ya chini sana. Watanzania karibu wote, unajua zile, watu wachache sana ambao wanatoka kwenye maisha mazuri. So unapokuwa na njaa na kitu lazima uonyeshe ile njaa ili watu waweze kupokea vizuri. So hiyo ndio point yangu kubwa. Umeelewa? Yaani lazima utie njaa. Na kutokana na idea zenyewe za nyimbo, watu jinsi wanavyohitaji vitu, umeelewa? Kwa hiyo lazima ufanye vitu kwa kuwaza sana. Uwezi ukawa unatafuta maisha kwa kasi alafu una act upo kwenye majumba makali, magari makali, unajua zile. Huwezi kufanikiwa zaidi. Wachache sana ambao wanaweza kwenda kwa mtindo huo. Wote ambao wanataka kufanikiwa mwanzoni lazima waoneshe hali fulani hivi.
Lakini apart from being a singer, Foby ni mwandishi mzuri sana wa ngoma. Ameshaandika ngoma kadhaa za wasanii mbalimbali, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa zaidi ni ishu ya waandishi wa ngoma kutokupata credit na malipo wanayostahili kutoka kwa wasanii. And today Foby pia kazungumzia kuhusu hilo.
Sema huko kutokutajwa mwanangu ndio. Sema watu wanazinguaga mwanangu yani. Hivi mtu, hivi woga inakuwaje yani kwamba umeona mimi hapa madirector niliofanya nao video ni wachanga, lakini umeona si nimewataja? Kulikuwa kuna lazima kuwataja, lakini nimewataja kwa sababu nataka na wao wapate mileage, umeelewa? Lakini unakuta mtu umemfanyia kitu aiseme na kumbukumbu zipo, mmekesha studio mama, baba beki. Lakini mtu ana yani from nowhere. Wimbo vipi? Wimbo. Tulikuwa tu studio idea, si nini? Foby akaikuta wakati umenitumia beat toka mwanzo, nimeanza kuandika mwanzo mwisho na ambaye nimeikuta. Lakini unaamua kuacha. Yaani ndio maana haina haja ya kusema popote, haina haja ya kufanya nini, unaamua kukausha tu. Kwanza mikataba ndio nilikuwa nimeiandaa tu, alafu leo ndio nimetoka kuongea. Yaani leo hii nimetoka kuongea na mwanasheria wangu, au sio? Kwa watu wa nje kiukweli sitoweza kufanya nao kimikataba kwa sababu wale wako nje, mimi niko Tanzania, najua zile. Kwa hiyo ni ngumu hata kama kujua labda leo atakuwa na show ngumu, umeelewa? Kwa sababu mimi mikataba nataka niandae kwamba hata kwenye show nachukua asilimia fulani. Umeelewa? Kwenye show nachukua asilimia, the way wimbo unavyozidi kufanya vizuri ndo the way we get money, umeelewa? Kwa hiyo kwa watu wa nje, kwa mfano kama watu wa nje Kenya, Uganda na huyo jamaa Marekani sijaingia nao mkataba, lakini tu nimeandikia nyimbo, amenitumia hela basi. Ndio kitu kimeishia hivyo. Lakini kwa Tanzania hapa nataka nifanye hivyo. Tena kwa wasanii wakubwa yani. Wasanii wadogo naachana nao, lakini wakubwa sababu wanaingiza hela nyingi sana. Usumbufu baba Tanzania kwenye kulipa ndio huko hivyo. Kuna watu wengine mpaka leo hawajanilipa. Na ngoma mpaka zinachuja, yani zina hiti mpaka zinachuja, lakini unaamua kumbe tunaacha. Umeelewa? Unapiga tu goti chini, unasali, unasema fresh, haina noma, unaendelea na kazi zako.
But aside from that, Foby anadai kuna changamoto ambazo ana face kwenye masuala ya uandishi, especially kwa upande wa wasanii wa kike. Msikilize hapa.
Kiukweli, yani unajua sio wanaume tuna mtindo wa kuvimbiana. Yaani wanaume huaga tu appreciate kitu cha mtu mwingine. Umeelewa? Yaani mtu anaona ngoja tu nifanye mwenyewe. Lakini anajua kabisa huwa Foby, nikimfuata Foby akiniandikie ngoma itakuwa hit. Kwa sababu mwenyewe anatoa he always hit. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anakuwa na ule yani yeye mwenyewe sasa tatizo. Unajua zile ni watu wenyewe tatizo lao hilo, yani la wivu na nini, umeelewa? Mtu anaona afanye mwenyewe na alafu anatoa ngoma ambazo hivyo ziko chini, umeelewa? Hazina uandishi ule deep, mtu akawaza kwamba I say huyu kaandikaje hapa, au kapitaje, umeelewa? Vile vitu ni vya watu wachache. Unajua kuna mtu ana kipaji cha kuimba, mwingine cha kuandika, mwingine cha kuimba na kuandika. Kwa hiyo inatakiwa ifike time watu wakubali. So hawa mademu ni watu ambao wanatucheki sana mwanangu, kiukweli. Yaani ni watu ambao Foby naomba niandikie wimbo, umeelewa? Yaani mtu ajali nini wala nini. Ndio maana unakuta wanawake tunawaandikia sana nyimbo kuliko wanaume. Hisia zipo. Kwa sababu kuna kipindi kazi tunafanya usiku mzee, na watoto wa kike wao unawajua wabongo wanavyovaa manguo yao na nini, tunafanya kazi, mtu unaandika kakushika bega, unaandika mara kakushika huku mara hivi, unaelewa, lakini focus tu. Zinatokea sana, tunakutana nazo, lakini nafikiri wakati mwingine hata wao wenyewe waga wanafanya hivyo, wanataka kupunguza labda price ya pesa. Imeshawahi kunifikia lakini sikushindwa kuhandle. Niliweza kuhandle. Yaani tukamaliza kazi na mpaka wakanishangaa. Kuna mtu mwingine na mmoja nilimwandikia usiku huyo, tumeachana usiku kama saa 9 hivi. Kwanza alikuwa anataka kama kuja kulala home kwa sababu home kwangu mimi kulikuwa karibu na studio, alafu kwake ni mbali sana.
Nilikuwa nawaza sasa akalale humu, mimi mwanaume mwanamke nakuaje? Unajua zile. Lakini najua lengo lake lilikuwa ni nini, lakini nilishinda vishawishi. Basi tu yani nikahisi kuna vitu nilivihisi kwa sababu mtu ambaye anatoka naye pia nilikuwa namjua. Kwa hiyo nilishindwa kufanya kitu chochote. Mimi ni mtu poa sana.
Refresh.